Ananiblock. Nikimpigia simu ananiblock. Mara ya mwisho mimi nikapata sasa taarifa kwa wapangaji wenzie. Wanadai kwamba hapa kwenye hiki chumba cha Laiza kuna harufu mbaya sana, na yeye mwenyewe hapatikani, anakuja saa 8 za usiku, anatoka saa 10 alfajiri. Ikawa ni mwendelezo wa hivyo. Hatimaye mimi siku moja nikafanya maamuzi, nikanunua komeo nikaweka, kwa sababu mlango una kitasa. Nikanunua komeo nikaweka kufuli. Lakini nilipoweka komeo na kufuli, nikajua kwamba atakapokuta komeo na kufuli atanifuata ili tuongee. Lakini alivyokuwa mkaidi, akavunja komeo, akaingia, akaanza kuwa analala humo.
Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Lea Elias.
Yale uliyokuwa
Fanya utaratibu ili tumuite mama mwenye nyumba, tuangalie nini kilichomo, maana tunateseka.
komeo, akaingiza mkono.
Kweli akampigia simu, akaja yule mama.
Kwanza alivyokuwa analala kwenye feni.
Amekuja akawapigia polisi jamii, wamekuja kukagua, ndo wakakuta kitu kama hicho. Sasa hata sisi tumeshindwa kuelewa yule kijana ni mtu wa aina gani anaishi na uchafu kama huo.
Sijui.
Kwa msaada ni kamati ya usafi wa mazingira upande wa afya wa mtaa wetu wa Kivukoni. Taarifa nilizozipata hapa kwamba kuna bwana mmoja yuko humu ndani, lakini kuna harufu inatokea sana humu kwenye chumba chake. Ikabidi mimi nichukue hatua kufika hapa, na ni kweli nilipofika hapa hali yenyewe tu kwanza niliposikia hivi nikawaambia humo kuna nahisi kuna mavi, kuna mikojo humo, kwa sababu harufu inavyotoka mle sio harufu ya kawaida. Basi nikachukua jukumu la kuwasiliana na mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia kwamba yule bwana tumtafute tumkamate ili kusudi aende aje afungue mle tuangalie kuna nini. Na kweli kwenye saa 7 za usiku mimi nilikuja hapa saa 7 za usiku mpaka saa 8 mpaka saa 11 usiku sikuweza kumpata. Nilitakiwa kama nimempata, maana saa hiyo hiyo nilikuja nikamkamata ili afungue ili tuangalie kuna nini kwenye chumba chake, kwa sababu hata mazingira yetu tunayoishi hapa sio hali ya kawaida hiyo ya kama binadamu wengine kwenye hali hiyo iliyopo kwenye chumba chake.
Paulo, ni kamanda polisi jamii kata. Ilikuwa ni jana usiku kwenye saa 6:30 hivi nilipigiwa simu na polisi jamii wa Katundu huku kwamba kuna jamaa ametuzidi nguvu, amekuwa mbabe. Na mimi wakasema chukua pikipiki haraka sana. Nachukua pikipiki kuja, kaja haraka haraka nikamkuta hapa amevimba, amekunja ngumi, anataka kuwapiga. Nikamtuliza tuliza, akatulia. Kaenda chumbani kwake pale, nikamwambia kaa hapo kibarazani. Nikamwambia relax kabisa. Akaniambia hawa siwaamini, hata nikiingia ndani wataniua. Nikamwambia hawezi kuua na mimi nimeshafanya nini? Nimeshakuja. Ndani kuna nini? Akaniambia hamna kitu chochote. Nikamwambia mbona kuna harufu kali? Akasema hamna chochote. Nikamwambia sasa kwa sababu sisi haturuhusiwi kuingia kwenye vyumba vya watu, inabidi nimpigie mkuu wa upelelezi. Mkuu wa upelelezi akaniambia nimpigie polisi kata, polisi kata akaniambia niko karibu. Muda nzuri, muda mfupi kama nusu saa polisi kata akawa amefika. Ndio wakavunja ule mlango wakaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta hali iko hivyo. Yaani walikuwa wamshuki, ni mtu mzuri kwa sababu ni kijana ambaye ni sharubaro, unamuona huyu hakuna mtu akumuhisia kwamba anaweza kuwa na tabia za ajabu ajabu kama hizi. Kwanza tunashangaa huyu mkojo ameukojoa lini na ni wa siku gani, kwa sababu mkojo huu ni mwingi, mavi ndani hayo, beseni limejaa. Ni vitu ambavyo vya kufanya nini, vya kushangaza. Halafu mtu anakuja usiku anawasha feni, anavaa barakoa, analala humo. Ni vitu ambavyo vinashangaza watu. Watu walifika hatua akasema labda huyu akili zake hazipo sawa, lakini yuko sawa.
Kwa jina naitwa Gideon Ali, mwenyekiti wa mtaa wa Kivukoni, jina mashuhuri Katundu. Ndugu mwandishi, kufatana na huu utaratibu tushajiwekea utaratibu maeneo yote, tuseme halmashauri ya mji huu nishajiwekea wapangaji wenye nyumba, wenye miji, kila anavyopokea mpangaji aweze kuja na barua kutoka sehemu alikokuwa, ili ndiye ahamie huku, ailete kwa viongozi, kwa balozi au kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ili abaini alikotokea kwamba kulikuwa na matukio gani. Sasa kama hili inawezekana, kama amefanya tukio hili ameshafanya labda sehemu zingine na zingine na zingine, hata kama atahama hapa tu kutoka katika mtaa huu akaenda sehemu nyingine, inapashwa, siwezi kumpa barua kwa matukio haya, au kama nitakuwa nani, viongozi lazima nitawajulisha kwamba angalia, huyo msimpokee kwa sababu ana tabia mbaya ambayo ni ya hivi na hivi na hivi.
Lakini wenye nyumba sasa hivi wanachukua misimbazi wao, wanapangisha watu ambao wanaowajua. Na sisi tukio likitokea kama hilo, hususa hata mji huo tunaweza tunaupiga faini kwa ajili ya kuleta mtu ambaye hajulikani na ambaye hana barua.